Kila mtu anapenda kuwa na familia nzuri. Kila mtu anatamani awe na familia nzuri, awe na ndoa nzuri, awe na watoto wazuri, awe na mme mwema, awe na mke mwema. Yaani sidhani kama kuna mtu mwenye akili timamu apendi familia yake iwe yenye mafanikio. Kila mtu anatamani, hata mimi Magoti, watoto wangu wale natamani sana wakuwe vizuri, wakimpendeza Mungu na wanadamu. Yaani hata mimi Magoti natamani sana nione watoto wangu wamefanikiwa kiroho, kiuchumi, kijamii. Yaani wamekuwa ni watoto ambao ni mbaraka. Ni furaha yangu. Nadhani pia ni furaha ya mzazi yeyote aliyeko hapa. Hata rafiki yangu Gerard tulikuwa tunaongea naye, ana binti yake anamaliza kidato cha 4. Akawa ananiambia, Magoti, huyu mtoto wangu huyu siku akifaulu nakwambia nitamfanyia kitu fulani kizuri sana. Yaani kila mtu anatamani, unajua kila mtu anatamani kuwa na familia nzuri. Kila mtu anatamani. Walioko kwenye ndoa wanatamani ndoa zao ziwe nzuri. Hata mimi huwa namwambia mke wangu kabisa, mimi mke wangu anaitwa Veronica, huwa namwambia Vero, yani Vero, angaika sana ufanye mimi niwe bora kwako, na mimi ninahangaika kukufanya wewe uwe bora kwangu. Hivi mmeelewa nilichokiongea? Yaani huwa namwambia Vero, kama kuna njia yoyote unayopaswa kutumia kunifanya niwe mwanaume bora kwako, itumie. Na mimi kama kuna njia yoyote ambayo napaswa kuitumia kukufanya uwe mke bora kwangu, niruhusu niitumie. Na ngoja nikwambie kitu. Kila mtu kwenye familia akiwa na kiu ya amani, amani itapatikana. Kwenye familia ukiwa na kiu ya kitu fulani, hicho kitu utakipata. Yaani ukiwa na kiu ya kuwa na amani, utapata amani. Ukiwa na kiu ya kuwa na hela, utapata hela. Ukiwa na kiu ya kitu fulani, yani tunapoongelea kiu tunaongelea ile desire, strong desire. Kwa Kiingereza tunatumia neno strong desire, lile tamanio la ndani kabisa lenye uchungu. Ukiwa na tamanio fulani, ukitamani watoto wako wawe wema, watakuwa wema. Ukitamani mke wako awe mwema, atakuwa mwema. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Leo nilikuwa namsikia mwanasaikolojia mmoja anaongea, anasema hivi: hakuna mtu yeyote atakayekuja kukusaidia kubadilika kama wewe hautakubali kubadilika kuanzia sasa. Yaani lazima mabadiliko yawe ya kwako. Yaani anza kubadilika wewe. Wewe baba, usiniangalie vibaya, anza kubadilika, ndoa yako itabadilika. Wewe mama, anza kubadilika, ndoa yako itabadilika. Yaani mabadiliko lazima yaanzie kwako. Kwa kizungu tunasema changes must begins with you. Yaani mabadiliko lazima yaanzie kwako. Yaani wewe ukibadilika, mwenzi wako atabadilika. Wewe ukibadilika, watoto wako watabadilika. Wewe ukibadilika, jamii yako itabadilika. Magoti, unaongea kitu gani? Nasema hivi, ukishakuwa ndani ya Yesu, mabadiliko yako yanabeba mabadiliko ya watu wengine. Ukishakuwa ndani ya Yesu, maisha yako yatabeba maisha ya watu wengine. Yaani kuna mama yuko hapa, we mama nisikilize. Kama ndoa yako ina shida, shida ya kwanza ni wewe Mkristo. Wewe baba, kama ndoa yako ina shida, shida ya kwanza ni wewe baba Mkristo.
Kama watoto wako wana shida, shida ya kwanza ni wewe mzazi Mkristo. Hujajua namna ya kubadilika. Ukibadilika tu, ngoja nikwambie kitu. Yesu alikaa na watu wa ajabu sana. Kuna mtu anaitwa Petro. Petro alikuwa kimeo. Petro alikuwa kimeo. Yaani ukienda kwa wale wanafunzi wa Yesu, na unajua Petro ndo alikuwa mtu mzima kuliko wengine wote. Lakini alikuwa ni kimeo balaa. Kwa sababu maisha yake yote toka akiwa mtoto mpaka utu uzima ni maisha ya kuvua samaki. Mliokutana na mtu ambaye amezaliwa ziwani mpaka anazeekea ziwani. Kule kwetu Musoma kuna watu wanavua samaki, hata akili yake imekaa kisangara sangara tu. Sasa Yesu akamchukua mtu kama Petro. Na wale wanafunzi wote ambao Yesu aliwachukua wote walikuwa vimeo. Lakini angalia, muonekano wa Yesu ulifanya wakabadilika. Yaani muonekano wa Yesu. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Zakayo, mtoza ushuru. Zakayo hakuwa mtu mzuri sana. Biblia inasema Yesu alikuwa anapita Yeriko. Alipomuona Zakayo juu ya mkuyu, Yesu alipomtazama, ule muonekano tu wa Yesu ukamfanya Zakayo kubadilika. Kuna mama mmoja alikuwa kahaba, anaitwa Mariamu Magdalena. Hakuwa mwanamke mzuri. Aliposogezwa tu kwa Yesu, ile reaction ya Yesu ikachenji maisha ya Mariamu. Yaani ngoja nikwambie kitu, mabadiliko ya chochote yanatakiwa kuanza kwa mtu kwanza. Yaani wewe ukibadilika, hivi kuna mtu ananielewa kweli? Kuna mtu anielewi? Sikiliza. Si unataka watu wakupende, anza kuwapenda. Si unataka watu wakuheshimu, anza kuwaheshimu. Si unataka mme wako akujali, anza kumjali. Si unataka mke wako akujali, anza kumjali. Si unataka watoto wako wawe wema, anza kuwa mwema. Si unataka watoto wako wapende ibada, anza ibada. Si unataka watoto wako wasome Biblia, anza kusoma Biblia. Si unataka watoto wako wawe wahubiri wa Injili, anza kuhubiri Injili. Yaani wewe ukibadilika na wengine watabadilika. Ngoja niwaambie kitu. Ngoja niwaambie kitu. Unajua nyinyi mnamuona Veronica hapa, hamjawahi kumuona Veronica wa zamani. Na sitaki kuambia Veronica wa zamani. Ngoja niongee mimi Magoti. Mimi Magoti hapa mnaniona leo navaa suti na tai. Hamkuwahi kuniona kabla sijavaa suti na tai. Mimi kuna wakati hata uvaaji wangu ulikuwa sio huu. Nilikuwa ninavaa kama upinde wa mvua. Mshakuona upinde wa mvua una rangi ngapi? Chini navaa kiatu cheupe, navaa suruali nyeusi, naweka mkanda wa kijani, navaa shati ya njano, naweka tai ya bluu, alafu naweka koti la damu ya mzee. Nikitembea kama Gift Pepper. Nikaenda kumuoa mwanamke anaitwa Veronica. Kitu cha kwanza, Veronica alianza kubadilika kwenye kuvaa kwake. Na yeye pia alikuwa anavaa namna anavyovaa yeye. Sasa sitaki kumsemea kwa sababu hajanipa ruhusa. Naye alikuwa anavaa anavyovaa. Cha kwanza akaanza kubadilika kwenye kuvaa kwake. Alipobadilika kwenye kuvaa, akaja akanibadilisha na mimi kwenye kuvaa. Yaani ukitaka mtu fulani abadilike, anza kubadilika wewe kwanza. Ngoja nikwambie kitu. Ukitaka mtu fulani awe unavyotaka, wewe anza kuwa unavyotaka. Na kwenye saikolojia tunasema hivi, ukiona mtu analalamika sana juu ya kitu fulani, huyo mtu ndiyo chanzo cha hayo malalamiko. Kuna mtu hajanielewa kwenye ndoa. Yaani Magoti, mimi mme wangu huyu, mme wangu huyu, mimi nakwambia huyu mwanaume, mimi nakwambia mimi ndio nilibugi. Yaani mimi ni vile tu nilazimishwa.
Yaani Magoti, mimi na mwanaume kimeo, mwanaume ndevu zimekomaa kama mchicha mwezi wa 7. Yaani Magoti mimi yeye. Ukiona mtu analalamika juu ya mume wake, yeye ndiye chanzo cha kumfanya mwanaume atengeneze hayo malalamiko. Sio kama kuna mtu ananielewa. Hata mnielewi. Nataka unielewe ya kwamba mabadiliko ya kwanza ya familia yanatengenezwa na mtu wewe kwanza. Ndio maana Yesu anamwambia Petro maneno haya. Hebu sikiliza kitabu cha Luka. Luka sura ya 22. Luka sura ya 22 na ule mstari wa 31 mpaka mstari wa 32. Angalia maneno ambayo Yesu anamwambia Petro. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka uwaimarishe na ndugu zako. Hebu angalia sentensi hiyo. Yesu anamwambia Petro hivi, Simoni, Simoni, shetani anawatafuta ninyi apate kuwapepeta kama ngano. Yaani kuna mpango ambao shetani ameuweka, anataka kuharibu familia fulani. Sasa tunatoka kwenye Petro tunaenda kwenye familia. Kuna mpango shetani ameuweka, anataka kuharibu familia fulani. Yesu anamwambia Simoni, shetani anawataka ninyi apate kuwapepeta kama ngano. Lakini Yesu anamwambia Petro, ninakuombea wewe ili imani yako isitindike. Wewe utakapoongoka, wewe ukibadilika, na ndugu zako watabadilika. Hivi kuna mtu ananielewa? Yesu anamwambia Petro, kumbuka Yesu hakuwa na mwanafunzi mmoja tu, alikuwa na wanafunzi 12. Tukitoa sasa Yuda ambaye tayari alikuwa ameshaasi, amebaki na 11. Anamwambia Petro, shetani anawatafuta nyie, shetani anataka kuangusha, lakini naona nikuchukue wewe. Yaani wewe ukibadilika, ndugu zako watabadilika. Wewe ukisimama imara, ndugu zako watasimama imara. Wewe ukiwa na mienendo mizuri, ndugu zako watakuwa na mienendo mizuri. Kuna mtu hajanielewa. Magoti, mimi mume wangu hapendi maombi. Kwani unayapenda hayo maombi? Jamani Magoti, mimi mume wangu hatoi zaka. Wewe unaitoa hiyo zaka? Jamani Magoti, mimi watoto wangu hawanisikilizi. Kwani wewe unasikiliza? Wewe mwenyewe kichwa ngumu. Kila siku waimbaji wenzako hamuelewani, alafu unataka uelewane na watoto wako. Wewe mwenyewe hapo ulipo kichwa ngumu, kwenye baraza la kanisa unatutesa, alafu unataka watoto wako wanyooke. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Changes begins with you. Mabadiliko lazima yatokee kwako kwanza. Yaani kama wewe hautabadilika, usitegemee hao wengine wanaokutegemea watabadilika, unless Roho Mtakatifu ashuke ndani yao. Ngoja nikwambie mfano, mimi natamani sana watoto wangu wawe wahubiri wa Injili. That is my desire. Natamani sana sana, natamani sana. Ndio maana siku hizi kila mahali ninakoenda kuhubiri naenda nao, kwa sababu natamani wawe wahubiri wa Injili. Pale nyumbani kwangu sasa hivi mimi am not preaching, watoto wangu ndio wanahubiri kila jioni na asubuhi wanahubiri, kwa sababu natamani wahubiri. Sasa hawawezi wakawa wahubiri kama hawamuoni baba yao anahubiri pia. Hivi kuna mtu ananielewa? Yaani kabla hujaanza kulalamika, jitazame wewe kwanza. Hebu niwasomee hili fungu.
Ili fungu lipo kwenye kitabu cha Mathayo 7:12. Nani atusomee? Mfuruki, soma kwa sauti, kwa sababu mimi na Biblia ya Kiingereza hapa.
Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu,
Basi yoyote mtakayo kutendewa na watu,
nanyi watendeeni vivyo hivyo,
na nyinyi watendeeni vivyo hivyo.
maana hiyo ndiyo Torati na manabii.
Unasikia vizuri? Kile ambacho unataka mwingine akufanyie, anza kufanya wewe kwanza. Si unataka mme wako awe mwema, anza kuwa mwema wewe kwanza. Unataka watoto wako awe na adabu, anza kuwa na adabu. Sasa wewe hata uvaaji wako wenyewe haueleweki, na unataka watoto wavae vizuri. Hamjui kuona kuna wamama kabisa, mtu mzima kabisa, ni mtu mzima, lakini anavyovaa mpaka unajiuliza huyu mama ametoka nyumbani kwake, na bado anakufuata anakwambia, Magoti, niombee binti yangu aolewe na mcha Mungu. Yaani mama mwenyewe vile anavyoonekana, si kama mnanielewa? Yaani wewe ni mwanamke, una watoto wanakaribia kuolewa, lakini kila siku unasutwa mtaani na unataka watoto wako waolewe na mtu mwema. Kile unachotaka wengine wakufanyie, anza kufanya wewe kwanza. Si kama kuna mtu ananielewa? Yaani wewe unataka watoto wako wawe wana maombi, lakini wewe hujawahi kuomba hata siku moja. Unategemea kitu gani? Unategemea nini? Wewe unataka watoto wako wawe na nidhamu, lakini kila siku unaongea uongo kwenye simu mbele za watoto wako. Uje kuona kuna mtu anamwambia kabisa mtoto wake, nani anagonga? Nimeona ni jirani anagonga. Kamwambie mama hayupo. Na mtoto anaenda, jirani, mama amesema hayupo. Yaani ngoja nikwambie kitu, mtoto wa kwenda mbinguni. Kwenye mambo ya familia, kwa uzoefu wangu mdogo nilionao, mambo ya familia hayahitaji msaada kutoka kwa mtu, yanahitaji msaada kutoka kwako. Yaani familia yako inakutegemea wewe. Watoto wako wanakutegemea wewe. Mwenzi wako wa maisha anakutegemea wewe. Yaani wewe ndio kila kitu. Mungu anamwambia Petro ya kwamba ninakuombea wewe, wewe ukisimama vizuri, wewe ukiwa sawasawa, utawasaidia na wenzako. Maanake msaada wa watu unajengwa na uimara wako. Mabadiliko ya watu wengine yanategemea mabadiliko yako. Unajua, nachotaka kuambia ni kwamba tunapoongea mabadiliko sio tu kuja kanisani. Unajua unaweza ukaja kanisani lakini hujabadilika. Unajua kuna wale watu wanaitwa wahudhuriaji wa ibada lakini hawajapata mabadiliko. Yaani mabadiliko. Mimi nitawapa ushuhuda. Mimi wakati namuoa mke wangu, unajua mimi nilioaga tu kale kasichana wanaitaga visistadu. Yaani mke wangu alikuwaga tu ni wale wasichana tu wale wakuja kanisani. Yule Veronica yule mnayemuona yule mpaka siku hizi amekata nywele. Walikuwaga ni wale wasichana wale wakuja kanisani tu Jumamosi na kuondoka. Ndio huyo mimi nikamuoa. Nilipomuoa nilimuoa tu hivyo. Yaani hivyo tu. Alipokuja kwenye ndoa akanikuta kila siku saa 9, saa 9 alfajiri ninaamka. Nikikaa sebleni narudi kitandani saa 12 asubuhi. Kila siku saa 9, saa 12. Anauliza, waga unafanya nini sebleni? Namwambia huwa ninasoma na kufanya maombi alafu na kukuombea. Ninasoma, nafanya maombi na kukuombea. Akasema da, hiyo dini ngumu. Yaani mimi kabisa saa 11 Nitoke kwenye blanketi, nikaambia madam nakuombea wewe lala. Madam nakuombea wewe lala. Madam nakuombea wewe lala. Ila siku na wewe ukianza kuomba, mambo yatakuwa mazuri. Siku na wewe ukianza kusoma, mambo yatakuwa mazuri. Kilichotokea, ile inaitwa wa kwanza atakuwa wa mwisho, ndio kinatokea kwetu siku hizi. Yaani Vero sasa amenizidi tabia. Yeye anaamka mapema kuliko hata mimi. Unajua ni nini alichokiona? Jana niliwafundisha hapa, unachokiona ndicho utakachokiishi. Tunajifunza kwa kuona na kusikia. Tunajifunza kwa kuona na kusikia. Hivi nyumbani kwako kinaonekana kitu gani kwa watoto wako? Watoto wako wanakuonaje wewe kama mama? Watoto wako wanakuonaje wewe kama baba? Majirani wanakuonaje? Hebu sikia, watu wanakuonaje? Kanisani wanakuonaje? Hivi mnajua kuna watu kanisani wakiwa hapo ni watakatifu wanaenda mbinguni kesho, lakini kwa jirani hata wasalimiani. Hivi mnasikia ninachokiongea? Yaani kuna mtu yuko hapa kanisani, ukimwona vile amevaa gauni refu utasema Ellen White anataka kutoa unabii wa siku za mwisho. Lakini yeye na mfanyakazi mwenzake ofisini hawasalimiani. Yaani ngoja nikwambie kitu. Ukitaka jamii ibadilike, anza kubadilika wewe kwanza. Ukitaka ndoa yako ibadilike, anza kubadilika wewe kwanza. Sasa unashangaa kuna baadhi ya watu yuko na katoto kake wako ba, anakunywa pombe, alafu anasema katoto kangu kanakunywa soda kenyewe kana, lakini wako wapi? Wako ba. Unadhani baada ya miaka 10 ijayo yule mtoto hatakuwa mlevi? Atakuwa mlevi. Nimekutana na mzazi mmoja anakunywa pombe sana, kunywa pombe sana. Nikamuuliza, hii tabia ya kunywa pombe ulianzaje? Akaniambia aliyesababisha ninywe pombe ni baba yangu. Baba yangu alikuwa ananituma pombe. Sasa wakati ananituma zile pombe za kienyeji hazijakaa kwenye chupa, zinawekewa kwenye kopo. Dogo wakati anampelekea baba, akiwa njiani anakunywa kidogo, ana testi. Akifika baba akiangalia anakuta imepungua. Baba anamwambia, mwanangu acha pombe, pombe ni mbaya, usinywe pombe mzee. Yaani baba anamwagiza mtoto pombe, alafu mtoto akionja baba anamwambia pombe sio nzuri, acha. Baba alipokufa mtoto akawa mlevi kweli kweli. Hebu sikia, leo unasema Magoti, mimi ombea binti yangu ameolewa, yaani binti yangu na mme wake hawapatani. Swali ni hili, wewe na mme wako mnapatana? Kwa sababu mtoto anatakiwa aone kitu kilichoko nyumbani ili akiige kwa ajili ya maisha yake. Yaani mabadiliko yanaanzia kwako wewe baba na mama. Unataka watoto wako wawe na ndoa nzuri. Kama unataka watoto wako wawe na ndoa nzuri, wewe na mme wako muwe na ndoa nzuri. Yaani mabadiliko yanaanzia kwako. Hakuna mtu akukuletea mabadiliko. Na mabadiliko ni uamuzi ya kwamba sasa ninaamua kubadilika. Kama baba na mama wanapendana, obvious watoto watapendana. Watapendana tu. Watapendana tu. Hakuna namna utawatenganisha. Kwa sababu si wanaona. Sasa kwako wanaona nini watoto? Hebu nikuulize, kwako wanaona nini? Ndio mwisho wa siku mnashangaa wazazi wanagawanya watoto.
Mnajua kuna wazazi watoto wamegawanywa. Kuna watoto wa baba, kuna watoto wa mama. Tena mpaka mzazi mwingine anasema kaza Magoti, mimi kale katoto kangu, kabinti kangu, especially wanaume. Magoti, binti yangu ananipenda sana. Yaani Magoti, yule binti yangu, hawezi kula mpaka nirudi. Ananipenda sana. Na unakuta hayo maneno anayaongea hata mbele ya watoto wengine. Unasahau ya kwamba mtoto naye pia ni mwanadamu kama wewe. Unasahau ya kwamba hata mtoto ana akili. Sema za kwako zinawaza madeni, za kwake zinawaza penseli. Anauelewa. Sema wewe uelewa wako sasa hivi unawaza kujenga nyumba, uelewa wake sasa hivi unawaza kubadilishiwa uniform za shule. Yaani namna unavyoonekana kwenye familia ndiyo mabadiliko ya familia yatakavyotokea. Kama wewe utaonekana kiajabu ajabu, uwe na hakika na familia yako itakuwa ya ajabu ajabu. Wewe unatibuana na mke wako kila siku, mnatibuana pale mbele za watoto. Mbele za watoto. Hivi mnajua kuna watoto wanajua ugomvi wa baba yao. Mimi niwe kutana na mtu kabisa akaniambia, Magoti, muombe babangu ni shetani. Mtoto. Yaani pastor, tumeenda kwenye familia hizi za kutembelea nyumba kwa nyumba. Tumemaliza kupiga ibada hapo, tumesoma na mafungu, tukaita watoto. Ehe, kila mtu ataje mambo ya kuombea. Baba akasema, oh, tuombee tu umoja na amani. Mama akasema, kama alivyosema mme wangu tuombee. Katoto, na we mtoto. Mchungaji, ombea babangu ni shetani. Ombea baba yangu ni shetani. Unajua ni kwa nini? Kuna vituko vinafanywa kwenye familia hizi. Na tena mbaya zaidi, wengine ni Wakristo. Wengine ni Wakristo. Ngoja nikwambie, mabadiliko ukiyataka kwenye ndoa yako yaanze ndani yako kwanza. Yaani mabadiliko ya lazima yaanze kwako kwanza. Lazima yaanze kwako kwanza. Nitawauliza swali wazazi mlioko hapo. Watoto wenu wako wapi kwenye hii ibada ya leo? Na unataka mtoto wako awe mtu wa ibada. Where is your children? Na shule zimefungwa, mchungaji Masigo. Na unataka mtoto wako awe mtu wa ibada. How comes mtoto wako atakuwa mtu wa ibada wakati sasa hivi tunavyoongea umemwacha mtoto anaendesha magari nyumbani? Mimi wanawapatia watu ushuhuda. Huwa nawapa watu ushuhuda. Mfano mimi nimekuwa mhubiri wa Injili. Nimeanza kuhubiri Injili nikiwa darasa la tatu. Nikiwa darasa la tatu. Kama huyu mtoto wangu sasa hivi anahubiri. He can preach. Nimeanza kuhubiri nikiwa darasa la tatu. Nimeanzaje kuhubiri nikiwa darasa la tatu? Kule kwetu Musoma tulikuwa tunasalia shuleni. Unajua zamani mzee Mfuruki tulikuwa tunasalia shuleni. Sio kama mnafahamu nyie watoto wa siku hizi. Zamani tulikuwa tunasalia shuleni kwenye madarasa ya shule. Yale maombi ya asubuhi, baba na mama alikuwa anaamsha watoto wake wote. Tunashika ile taa ya chemli. Nadhani nikisema taa ya chemli mnajua. Tunaanza kutembea kwenda kanisani. Na kipindi hicho kule kwetu Musoma hakuna umeme, ni giza. Tunaenda kanisani, tunaenda kanisani, tunaenda kanisani. Kwa hiyo tukawa tunakuwa, baba alikuwa anabeba watoto wake wote. Mlango tunaufunga wote, hakuna mtoto kubaki nyumbani. Ndiyo maana leo watoto wake wote ni wahubiri wa Injili. Wote. All of my brothers are preachers. Wote. Kuna Pastor Magoti yuko Arusha, I think you know him. Kuna Pastor Magoti huyu hapa. Kuna Pastor Magoti yuko Dodoma. Wote ni wahubiri wa Injili. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu tulitengenezwa kutokea chini.
Ndio maana siku moja nilikuwa naongea na Mfuruki, mpaka Mfuruki akawa ananiambia hivi, Magoti, mambo yako unayafanyaga saa ngapi? Nikamwambia achana na mimi, wewe nione hivi hivi, na mimi utaniona hivi, hutanielewa. Hutanielewa. Mimi namba moja ni Yesu. Yaani ninapenda kumtumikia Mungu kuliko vitu vingine vyote. Unajua ni kwa sababu gani? Nilitengenezwa hivyo. Nilikuwa nawaambia watu, mama yangu hajui kusoma wala kuandika. Mama yangu hakwendaga shule, hajui kusoma wala kuandika, lakini akatengeneza utaratibu ambao naona Veronica ameutengeneza kwa watoto wake. Kabla amjala chakula cha usiku, lazima utamke fungu ulilolikalili kichwani. Unakalili fungu ndio unanawa, unaenda kula. Siku ya kula wali, unajua kule kwetu Musoma wali ilikuwa ni chakula special sana. Kule Musoma siku ya wali, mzee Samu Mwita atakumbuka, kabla mjara wali mnakula ugali kwanza, alafu ndio wali unakuja. Yaani ndio siku ya kula wali. Siku ya kula wali mnakariri mafungu mawili kichwani. Unaanza hapo mwanzo, Mungu akaomba, mama anakuambia hilo lilisema jana, sema lingine. Ah, msifadhaike moyoni mwenu wewe. Okay, umelitoa kitabu gani? Na akusoma, lakini ulikuwa huwezi kumdanganya. Sasa mimi nakumbuka siku moja niliwahi kumdanganya mamangu. Niliwahi kumdanganya, nilikuwa mtu wa 13 darasani kwenye mtihani. Nilikuwa wa 13 kwenye mtihani. Nikachukua chaki, nikafuta ile tatu. Nikafuta. Unajua zamani mimi nilikuwa mtukutu sana. Siku hizi ndio hapa nimebadilika. Eti hapo ndio nimebadilika. Nikafuta ile tatu kwa kutumia chaki. Nikaifuta kabisa. Alafu nikaenda nyumbani nashangilia, mama, mama, nakwambia nimekuwa wa kwanza. Mama naye akasema, jamani mtoto wangu we, mtoto, leba leta matokeo tu. Nikamwambia mama, nikawa najua mama hajui kusoma. Ile nimempa alipoangalia ile moja imesogea huku. Mama akaanza kusugua, ile tatu ikatokea. Akaniambia hii ndio umekuwa wa kwanza eh. Alichokifanya, alichukua shilingi 5. Kwa kuna shilingi 5 ina kona kona hivi. Alichukua shilingi 5 akaiweka hapa, alafu akanifinya nayo. Nikashuka chini, akanambia usitoe sauti. Nikasema usitoe sauti mama. Hebu sikia, mama alitufundisha kusoma Biblia kwa njia hiyo. Ndiyo maana mpaka leo siwezi kulala kabla sijasoma Biblia. Siwezi, yani mpaka leo siwezi kuamka. Sasa hivi kwenye grupu yetu ya familia, mimi na wadogo zangu tumetengeneza grupu tunaita Bible Marathon. As a family tunaisoma Biblia kama marathon, ya kwamba mdogo wangu anasoma kuanzia mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati. Akimaliza Kumbukumbu la Torati anachukua mwingine, anatokea Kumbukumbu la Torati anaendelea. Akitoka, tumetengeneza kama familia kitu kinachoitwa Bible Marathon. Kwa nini? Mama alitutengenezea hiyo. Na ndicho ambacho Veronica anafanya kwa watoto wake hao. Kila siku kabla hawajaenda shuleni anawaambia, ehe, mmesoma nini? Vinaanza kama hako kadogo, daddy, leo tumesoma Exodus. Ehe, what about Exodus? Ah, tumesoma Moses. Hey. Haya, go to school. Tunajua iko siku atakuwa msomaji mzuri wa Biblia. Wewe wa kwako wanaona nini pale nyumbani? Ngoja nikwambie, usifurahie mtoto wako kufanya vizuri darasani alafu asifanye vizuri kanisani. Hivi Pastor Masigo umenielewa? Anaweza akawa na elimu lakini asiwe na akili. Hivi kuna mtu ananielewa? Yaani anaweza mtoto akawa na elimu lakini hana akili. Cha kwanza, wekeza kwenye mambo ya kiroho.
Ndiyo yana umilele, haya mengine yana ukomo. Wazazi wangapi hapa kwenye zile ibada za nyumbani mnawapa watoto wenu kuzisimamia? Yaani kuna baba yuko hapa kanisani ndiye mzee wa kanisa na nyumbani ndiye mzee wa kanisa. Hata ombi la chakula mtoto apewi. Yaani baba ndio kila kitu. Wafundisheni watoto wenu kujiamini wakiwa nyumbani. Wafundisheni watoto kuanza kuhubiri wakiwa nyumbani. Ndio maana mahali fulani Ellen White anatuandikia ya kwamba nyumba zetu zinapaswa kuwa mbingu ndogo. Yaani pale nyumbani, baba usifungue Biblia, acha mtoto akuelekeze kufungua Biblia. Mtoto ndiye anakuambia baba tusomee Mathayo 6. Na baba unakuwa mwaminifu, unafungua Mathayo 6. Inasemaje baba? Inasema hivi na hivi. Baba ongeza sauti. Na mtoto anakuambia ongeza sauti, na wewe ongeza sauti. Unaweza kumwambia we mtoto usiniendeshe. Si kama kuna mtu ananielewa. Unajua ninafundisha familia katika general studies method. Nataka uelewe ya kwamba mabadiliko ya familia yanaanzia kwako wewe kwanza. Lakini usipende kutumia maneno ya watu wa duniani ya kwamba watoto wa siku hizi wameshindikana. Watoto wa siku hizi, acha wengine washindikane, wa kwako wasishindikane. Usianze kusema Magoti watoto wa siku hizi. Mama, hao ni watoto wako. Siku moja nilikuwa nafundisha mambo ya familia. Nikawa nawaambia watani, nilikuwa Kongo, Lubumbashi. Nikawa nawaambia wale watu ya kwamba mtoto wako anaweza kuwa faida yako au anaweza kuwa hasara yako. Mtoto wako anaweza kuwa furaha yako au anaweza kuwa huzuni yako. Mtoto wako anaweza kuwa kicheko chako au anaweza kuwa kilio chako. Inategemea unaamuaje. Na ngoja nikwambie kitu, mabadiliko yanaanza utakapoamua kubadilika pasipo kuangalia umri. Ndio maana sisi watu wa psychology tunaweza tukakaa na mtu ambaye amekuwa addicted na madawa ya kulevya hata kama ana miaka 40 na akaacha madawa ya kulevya akaanza kumtangaza Yesu. Usianze kusema Magoti wa kwangu ameshakuwa watu wazima. Unaweza kuwabadili kuanzia sasa ukiamua. Unaweza kuwabadili kuanzia sasa ukiamua. Na mimi nataka uamue. Kwa msaada wa Mungu yote yanawezekana. Fanya familia yako ujivunie kuwa nayo. Naomba niongee na wale wazazi ambao mna watoto wadogo kama wa kwangu. Unapokuwa unawalea watoto wako, usiwalee kama watoto wako. Usiwalee kama watoto wako. Biblia inatuambiaje? Mlee mtoto katika njia impasayo. Ni Mithali 22 mstari wa 6. Hebu tusomee Mfuruki. Mithali, unajua Pastor Masigo, Mfuruki ndio wa msoma mafungu wangu kama Veronica hayupo. Na huwa natembea naye kabisa siku hizi. Yaani ni speciali wa kusoma mafungu. Anaitwa Mfuruki msoma mafungu.
Mithali 22 mstari wa 6.
Inasemaje?
Mlee mtoto katika njia ipasayo,
Mlee mtoto katika njia impasayo,
naye hataiacha
naye hataiacha
hata atakapokuwa mzee.
hata atakapokuwa mzee. Mnanisikia nyewe wazazi? Sasa hapa siongei na akina mama Kayanda. Naongea na wale wazazi wenye watoto wadogo kama sisi. Naongea na wazazi kama sisi. Wale ambao watoto wenu wameshakuwa watu wazima, mnaweza mkafunika masikio. Naongea na wazazi wa sasa hivi ambao watoto wenu wako mpaka form 4. Gerard, sikia. Mlee mtoto katika njia impasayo.
Hilo ni neno la Mungu. Njia utakayotumia kumlea mtoto hataiacha. Kwa lugha nyingine, maisha ya mtoto yanajengwa na malezi aliyoyapata. Maisha ya mtoto yanajengwa na aina ya malezi aliyopewa. Swali, umemlea mtoto katika njia ipi? Je, umemlea mtoto katika njia ya kuongea uongo mbele zake? Je, umemlea mtoto kwa kumpiga mke wako watoto wako wakiwa wanaona? Je, umelea mtoto kwa kila siku kuchepuka na mke wako anakulalamikia mbele za watoto? Je, umelea mtoto katika njia gani? Na Biblia inakwambia hivi, tena Biblia imeweka very closed statement. Mlee mtoto katika njia impasayo. Kwa hiyo pastor, kama kuna njia inayofaa ya kulea, kuna njia isiyofaa ya kulea. Zote zina matokeo yanayofanana. Ukimlea katika njia sahihi, utapata mtoto sahihi. Ukimlea mtoto katika njia isiyo sahihi, utapata mtoto asiye sahihi. Kati ya kipengele ambacho wazazi mnatakiwa tuwe nacho makini, na mimi Magoti niwe nacho makini, kipo kwenye kulea watoto. Ngoja nikwambie kitu. Malezi yako unaoyatoa kwa mtoto ndiyo yatakayotengeneza maisha ya mtoto. Kwani hamjawahi kusikia kuna mtu anakuambia hivi, Magoti, yule mzee alipokufa watoto wake waliuza mashamba yote? Hamjawahi kusikia hiyo sentensi? Magoti, yule mzee alipokufa watoto waliuza magari yake yote. Magoti, yule mzee alipokufa na ile kampuni yake ilikufa. Nilienda Dar es Salaam wiki iliyopita kwa ajili ya matibabu. Nilipopata nafuu, Mchungaji Jonas Singo, nashukuru Mungu alikuwa kwenye makambi yenu mwaka huu, alikuja kunichukua akaniambia, sasa Magoti, kwa sababu umepata nafuu, twende nyumbani kwangu. Basi sawa, tukaondoka na mchungaji Singo. Lakini akaniambia tupite kwenye ofisi ya mshiriki fulani hivi tukamsalimie. Huyo mshiriki anafanya kazi na watu wanaitwa Karimjee. Karimjee. Mwe kusikia Karimjee? Ni Karimjee au Karimjee? Karimjee. Karimjee. Ehe, nataka nimalize hivi. Karimjee. Sasa tukiwa pale tukauliza hii Karimjee ni nini? Akanambia Magoti, hii ni familia. Naomba niongee na wafanyabiashara mlioko hapa. Hii ni familia. Waliingia Tanzania mwaka 1800 sijui na ishirini na ngapi. Walipoingia Tanzania wakaanzisha biashara. Sasa hivi biashara inasimamiwa na kizazi cha saba. Hivi mnanielewa? Inasimamiwa na kizazi cha saba. Swali, hiyo biashara yako uliyoianzisha itasimamiwa na vizazi vingapi? Huo mradi wako utasimamiwa na vizazi vingapi? Si ndio wale baba anakufa na kila kitu kinakufa? Ndio wale baba anakufa na kila kitu kinakufa. Kwa nini? Moja ya sababu ni hii, malezi. Malezi. Tunalea watoto wetu vibaya. Ndio maana hatuwezi kuwarithisha mambo mazuri ya kuendeleza. Ndio maana hatuwezi kuwarithisha watoto wetu vitu vya kuendeleza. Hebu jaribu kufikiria leo hii Magoti nimejenga kajumba kangu pale Busweru, hapo Magaka hapo. Eti siku ninakufa watoto wangu wanaweka tangazo nyumba inauzwa. Nyumba ya urithi. Si hapa mtaa wa Rufiji hizo nyumba mnazonunua hizo ni za urithi. Kwa nini watoto wauze nyumba za babu zao? Kwa nini? Kwa nini watoto, na Pastor Mbwambo amefika ili na mimi nimalize. Kwa nini?
Kwa nini watoto hawaendelezi pale ambapo wewe baba umeishia? Mimi nimemuomba Mungu anisaidie watoto wangu waendeleze injili. Nimemwomba Mungu anisaidie. Kwa nini? Babu yetu alikuwa mchungaji. Babu yangu alikuwa mchungaji. Leo wajukuu zake tumefika 8 ambao ni wachungaji. Na mimi nimemwomba Mungu jina la Magoti lisife, ya kwamba siku nikilala mtoto wake mmoja asimame aseme wakati wa baba yangu akiwa anahubiri, na mimi ninahubiri kuanzia sasa. Na mimi ninahubiri kuanzia sasa. Lea watoto katika njia nzuri. Kama kuna namna ya kumchapa mtoto fimbo, chapa fimbo. Chapa fimbo. Unajua Pastor Mbwambo, kuna watoto wanaitwa usiniguse. Unajua usiniguse? Yaani hata mashemasi mnapataga tabu sana kanisani. Ni kale katoto kikagusa tu hivi kanalia kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kuna watoto hapa wanapewa rushwa ndio wanafanya kitu. Ni rushwa gani Pastor Masigo? Nisimame hapa ili niombe. Kuna watoto wanapewa rushwa. Eti anasema hivi, aya, kula nitakuwekea katuni. Yaani ili yale lazima apewe katuni. Hiyo ni rushwa. Eti aya, nyamaza nitakuletea pipi. Ili anyamaze lazima aletewe pipi. Watoto wale wa zamani, baba akitokeza tu akitoa jicho hivi, katoto kananyamaza kenyewe. Chapa mtoto fimbo. Chapa mtoto fimbo. Lea mtoto katika njia nzuri, itakuwa faida yako ya baadaye. Mungu wa mbinguni atubariki sana.